Na ni wakati wa mahojiano. Mtazamaji, utakumbuka kwamba Tanzania ajenda yake kuu katika awamu hii ya tano ni kuifikisha katika uchumi wa kati unaotegemea viwanda, na msingi mkubwa wa kufikia katika uchumi wa kati ni kuwaendeleza wajasiriamali kutoka kikundi kidogo hadi wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wakubwa. Lakini ili kufikia huko kuna mchakato ambao unahusu masuala ya kisheria, labda kuanzisha kampuni. Je, zipi taratibu hasa zinazoweza kumwezesha Mtanzania wa leo kuanzisha kampuni? Sheria inasemaje? Hapa studio nimemwalika Andrew Manumbu, yeye ni mwanasheria, anaanza kutudadavulia hapa taratibu za kisheria zikoje kukuwezesha wewe Mtanzania mjasiriamali kuanzisha kampuni. Karibu sana Bwana Andrew.
Asante.
Naam, mada umeifahamu.
Naam.
Unawezaje kumwezesha uelewa Mtanzania aweze kufungua kampuni?
Kwanza nishukuru kwa nafasi niliyopewa ya kuzungumza nanyi na napongeza jitihada zote za kutualika kuweza kuzungumzia nafasi au namna ya kufungua kampuni Tanzania. Niende moja kwa moja kwa kusema kwamba wanaohitaji kufungua kampuni au wenye nia ya kufungua kampuni au wenye maazimio ya kuunda uhusiano na kufungua kampuni ni wale wanaohitaji kufanya biashara pamoja na kufungua kampuni. Na hawa watu wanapokuwa wameweza kupata azimio hilo au kufikisha malengo hayo ya kutaka kufungua kampuni, basi wanatakiwa waisajili kampuni hii ambayo tunasema business registration au kuregister kampuni kupitia wakala au agency ambaye anaitwa BRELA, kwa kirefu chake ni Business Registration and Licensing Agency, ambaye kwa Dar es Salaam hapo anapatikana Mnazi Mmoja, jengo la ushirika.
Huo ndio utaratibu wa awali.
Yeah.
Na ili ufungue kampuni lazima ujue kwamba nafungua kampuni ya aina gani. Kwa nyinyi mliobobea katika hizi sheria za kimikataba au sheria za kibiashara, business law, kuna aina ngapi za makampuni ili kumpa mtu wigo sasa, yuko tayari ana dhamira ya kufungua kampuni, ili angalie nafungua kampuni ya aina gani na faida zake au mfumo wake ukoje, ili aweze kuchagua.
Okay. Kuna kampuni kwanza, kampuni au companies zinakuwa governed na sheria ya makampuni iliyopo Tanzania, sheria namba 212 ambayo ina govern kampuni zote zinazoanzishwa Tanzania. Na kawaida kuna kampuni za aina mbili ambao ni kampuni za umma na kampuni binafsi. Kampuni za umma ni zile kwa Kiingereza wanaziita public companies, ambazo zenyewe mpaka kuanza biashara kuna sheria zingine za ziada inabidi zizingatie, kwa mfano sheria ya Capital Market and Security na sheria ambazo zingine ambazo na taratibu zingine ambazo zitakuwa zimewekwa na waziri. Na sheria kwa upande wa sheria tena, kwa upande wa kampuni za binafsi zenyewe hazina mlolongo mwingi wa kufata, ni pale tu ambapo utatakiwa kama wewe mshaunda ile association yenu au organization ni kupeleka jina lenu ku search name na kupata name clearance BRELA. Na unapopeleka lile jina unatakiwa kwamba jina lisifanane na kampuni nyingine ambayo ishasajiliwa. Pia jina lisiwe ambalo linaweza likaenda tofauti au likaenda tofauti na mlengo wa serikali, na ili jina utakalolipata au utakaloliweka liwe jina, kama ni kampuni binafsi liwe jina linaloishia na limited, na kama ni kampuni ya umma liwe inaishia na jina Public Limited Company.
PLC.
Ndio.
Hiyo ndio namna ambavyo mtu anaweza akafungua. Na mchakato sasa ule tayari haya yote mtu kashayafahamu kwamba sisi tutaenda kwenye hii limited company.
Naam.
Au tutaenda kwenye PLC kwa maana kwamba kikundi chetu itabidi kipitie katika soko la mitaji, capital market.
Yes.
Mimi wote hawa washakubaliana na wanakwenda kwenye njia sasa ambayo wameafikiana. Vitu gani sasa ambavyo unatakiwa uwe navyo ili BRELA, wakala huyu wa usajili na utoaji wa leseni za kampuni aweze kukusajili?
Naam. Baada tuanze kwa kampuni binafsi. Baada ya ku obtain name clearance au name search na kupata jina mlilopendekeza na lile jina mkali lodge kwa Wakala wa biashara, wa kusajili biashara ambaye ni BRELA, na mkapata nafasi ya kupata lile jina, basi kinachofuata cha pili ni kitu kinaitwa preparation of the memorandum au memaps wanapenda kuziita.
Ndio.
Hizi memorandum ni kama Biblia fulani ya kampuni au katiba ya kampuni, kwa sababu ndio yenyewe itakuwa inaiongoza kampuni katika kufanya vitu fulani. Vitu hivyo nikiwa ni kwamba ni malengo yake yako pale, mtaji wake utaonyeshwa mle ndani, jina lake itaonyeshwa humo ndani, na watu ambao wamedhamiria kufungua hiyo biashara wataonyeshwa katika ile memorandum. Na ukishamaliza kuandaa hiyo memorandum, ambayo hii memorandum inaandaliwa na wanasheria, utaandaa pia mwanasheria ambaye anakusaidia kuandalia pia. Kuna form mbili ambao kuna form namba 14A na form namba 14B, ambao moja ni appointment na nyingine ni ya commitment, kwamba hawa madirekta ndo madirekta wa kwanza kwa hii katika hii kampuni. Zitakuwa lodged kwa msajili wa makampuni BRELA, ambaye ukishapeleka pale kuzilodge utafanyiwa assessment na kuna gharama fulani ambazo utalipia kulingana pia na mtaji ambao unaonekana pale kwenye memorandum zako. Vivyo hivyo kwa kampuni ya umma yenyewe pia utafanya mlongo huo huo, lakini yenyewe inakuwa na restrictions kidogo kwamba huwezi kuanza biashara kwa kampuni ya umma mpaka kuzingatia sheria ambazo zimewekwa katika Capital Market and Security Fund, ambao tunasema ni soko la hisa, kwamba kuna sheria mle ambazo unabidi uzingatie ili uweze kwenda kufanya biashara katika umma, kwa sababu kampuni nyingi binafsi zinategemea hisa ambazo zitachangiwa au zitanunuliwa na watu. Kwa kuna namna fulani au mfumo fulani ambao umewekwa na Capital Market and Security Act ili kuweza kuwezesha kampuni za umma kufanya biashara.
Unapotazama sasa kampuni hizi hata binafsi, kuna zingine wanasema hii bwana ni enterprises, hii partnership, na zina tofautiana vipi na vigezo ambavyo vina, yani faida zake ni zipi hasa?
Ni kweli kuna tofauti au namna nyingi za kufanya biashara, na ikiwemo kampuni ni sehemu ya juu zaidi, is the apex stage of doing business. Cha kwanza kikubwa unachotakiwa kuelewa kwamba biashara inaanzia sehemu ndogo sana, and the smallest stage au form of forming ya kuanzisha biashara ni sole proprietorship. Hii ni biashara binafsi ambazo mtu yoyote anaweza kuwa kufungua kama una mtaji, una nia na malengo.
Sole traders.
Yeah, sole traders ambao kwa kimsingi mtaani tunawaita mamangi au wenye biashara binafsi ndogo ndogo hizi au watu wote wenye biashara hizi na ndio.
Naam.
Unapokuwa na mtaji wako binafsi na una malengo ya kufungua biashara na maadhimio yako ni kufungua biashara, basi wewe binafsi unaweza ukafanya ile biashara, na hii ni biashara rahisi sana kwa sababu haihitaji process nyingi za kisheria kuwa nazo. Zaidi unachotakiwa ni kuwa labda na TIN number na kuzingatia sheria za manispaa sehemu husika. Ukija kwenye partnership na kuna joint venture ni stage ya pili ya business association, ambapo tunakuta hapa watu wawili au watatu au zaidi wanaamua, kama mfano kwenye joint venture wanaamua kutumia resources zao ili kufanya biashara fulani au kuazimia kufungua biashara fulani kwa kipindi fulani, na baada ya hicho kipindi kuisha, basi biashara yao inaweza ikawa imeisha. Vivyo hivyo kwenye partnership ni watu wanaingia mkataba, kwa sababu partnership haitokani kwamba na bwana nakujua ndugu yangu, mimi ni Andrew Manumbu, unanifahamu, kwa tutaanza partnership. Hapana, partnership inaanzia kwa kutengeneza mkataba ambao mtaingia mkataba baina ya watu wale mnaofungua hiyo partnership, na mkishafungua huu mkataba ndio utawaongoza nyinyi katika kufanya biashara yenu. Vivyo hivyo sasa nakuja katika sehemu kubwa kabisa ambayo ni kampuni, ambayo kampuni yenyewe pia ina mlolongo wake wa kuanzisha kama awali hapo nilipoelezea, na kikubwa unachotakiwa uelewe ambao watu wanashindwa kutofautisha, unapokuwa na kampuni, mali za kampuni na wewe ni vitu viwili tofauti.
Maana yake hapo ni ipi?
Maana ni kwamba kampuni ukisha obtain name, ukaenda kuisajili BRELA, ukapata certificate of clearance au I mean, certificate of registration I mean, kinachotokea pale ni kwamba kampuni itatambulika kisheria kwamba yenyewe ni mtu baada ya kupata certificate of registration. Kwa maana hiyo, wale walioanzisha kampuni na kampuni yenyewe vinakuwa ni vitu viwili tofauti. Ndio maana kampuni inakuwa na uwezo wa kushtaki na kushtakiwa kwa jina lake. Hautaona hata siku moja kampuni labda ya Andrew imeshtakiwa kwamba Andrew ndo amefanya kitu fulani. Hapana, ni kampuni itashtakiwa kwa jina lake na mimi nitashtakiwa kwa jina langu. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba Kampuni na mmiliki wa hiyo kampuni ni vitu viwili tofauti. Kuna sababu ukienda mtaani kuna ile dhana watu wanakwambia na kampuni yangu, na kampuni yangu, lakini sawa ni yako, lakini shughuli zake, mali zake na mwenendo wake ni sheria inatambulika kama ni mtu na wewe ni vitu viwili tofauti.
Ukitazama dhana hii kwa kina kabisa, unaona kwamba kuna lugha ile inatumiwa na wanasheria hasa wa masuala haya ya kibiashara na sheria za makampuni kwamba kampuni ni mtu ambaye ana uhai wake, ana mali zake, ana madeni yake.
Ndio.
Hii faida yake ni nini kwa lugha nyepesi kabisa kwa mtu ambaye ni mjasiriamali na ana sita sita kufungua kampuni?
Faida ya kufungua kampuni ni kwamba pale kunapokuwa kuna liabilities zozote, sawa, that's why you call them limited liability, ni kwamba liabilities zinazotokea zapo rise, ni kwamba kampuni itawajibika kwa nafasi yake.
Lugha za kibiashara hizi, upande mmoja na za kiuchumi. Kwa upande mmoja kuna mtaji capital, upande wa pili liability, vitu ambavyo kampuni inawajibika.
Naam. Naam.
Hebu vinyambue kidogo mtu apate picha hapo.
Sawa. Kikubwa kwenye kampuni kuna namna jinsi ya kupata mtaji kwenye kampuni. Lazima muwe na malengo. Kwa kampuni binafsi mnakuwa mnaweza kuwa ni watu wawili, watatu, au kwa sababu sasa hivi sheria imepata mabadiliko kidogo, unaweza kufungua kampuni binafsi ukiwa na mtu mmoja. Sasa mtaji unatokana vipi? Ni kutokana na subscription mnaokuwa mmeonyesha kwenye ile memorandum yenu kwamba labda mimi nitanunua, nitachukua hisa 200, mwingine atachukua hisa 300, mwingine 500, kutokana na ile proportion ya zile hisa tulizoahidi, then tutalipia kutokana na zile hisa. Ukija kwenye kampuni za umma zenyewe zina mfumo wao wa kuanzisha au kupata mtaji ambao ni kupitia kuuza tunasema hisa zao walizonazo, ambazo hizi hisa zinapokuwa zinauzwa kuna kitu inaitwa prospectus, ambayo hizi prospectus zitakuwa zinanunua, watu wanazisoma, wakiweza kuzisoma then watainvest pesa zao mle ndani. Kuna namna nyingine pia za kuweza kuchukua mikopo kwenye benki na kuendeleza hizi kampuni. Hizo ni namna chache za kuweza kupata capital kwenye hii ndio. Tunapokuja kuzungumzia katika swala la pili la liabilities, liabilities ni kwamba pale kutapokuwa kuna tatizo au kuna kitu chochote kinatokea katika kampuni na wamiliki na wanaomiliki kampuni, inakuwa ni kwamba kampuni pale kuna tatizo la kimsingi ambalo linaendana na kikampuni, itakuwa ni la kampuni peke yake, na kama kuna tatizo ambalo limetokea la mtu binafsi ambaye ni mmiliki wa kampuni, itakuwa ni tatizo lake binafsi. Lakini kama kuna hali ambayo inaonyesha huyu mtu ambaye tunasema ni mtu binafsi ambaye ni tofauti na kampuni, kwa namna fulani alihujumu au kuna namna fulani alifanya ubadhilifu mpaka kampuni labda ikapata hasara, then sheria ina namna yake tena ya kuweza kumwajibisha huyu mtu mmoja aliyefanya kosa, kampuni ikapata hasara.
Ndio liabilities.
Yeah.
Basi tusite kwa muda, tumeze mate kidogo, tukirejea tuangalie vipengele gani ambavyo vinawalinda watu hao.
Naam.
Umesema kwamba kuna mtu binafsi ambaye yuko kwenye kampuni, lakini pia kuna kampuni na mambo yake, mtaji wake na eneo ambalo kampuni inawajibika. Tupumzike kwa ajili ya habari za michezo na burudani, na tukirejea tuangalie sheria hiyo, na pengine Grace anaweza akawa anataka kufungua kampuni na yeye akadodosa mawili matatu. Wanawake wanaweza na Grace anaweza pia, maana leo ameamka